Angelina jina zuri, wengi ninawafahamu. Angelina Mdungu, huyu mama wa Kipare. Maswali mengi yaulizwa, kisa sare zile za polisi. Sare hujawapatia? Kweli pesa ulichukua siku tele? Mbona huko kimya kimezidi? Naomba utoe majibu. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani? Kama bajeti ilipangwa, sare zetu ziko wapi? Binti Kiziga pewa chake, kofia zenye klaudi, mashati salawili zake, bila kusahau viatu. Wataka watembee peku, viatu soli vimepinda, watembee miguu baja. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani?
Karibu sana ndugu mgombea Angela Charles Kiziga. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu kanuni zetu zinatutaka tuendeshe zoezi hili kwa Kiingereza, kwa hivyo nitatoa fursa kwa mgombea wetu kujieleza kwa Kiingereza, na ninyi kama mtakuwa na maswali mtapewa fursa ya kuuliza kwa Kiingereza, na huo ndio utakuwa utaratibu. So I will take this opportunity to welcome you to the Parliament of Tanzania. And now you're given an opportunity to talk to the House because these are the voters for the position that you're vying. Please close to the podium and ask for the votes for 3 minutes. And then members will be given a chance to ask you questions if they will have some. Please.
Thank you very much, Honorable Speaker, for giving me this opportunity to stand before you and to stand before this House of Assembly. Madam Speaker, before I proceed, allow me to salute you as the Speaker of this Assembly. Allow me also to salute Honorable Prime Minister, who is the government leader of this Assembly. Allow me also, Honorable Speaker, to salute Honorable Ministers who are present here today and Deputy Ministers who are present here today, but for those who are available. Madam Speaker, allow me also to salute both honorable members of this Assembly, 366 members from the ruling party Chama cha Mapinduzi, and 19 members from opposition for those who are present today, Madam Speaker. Allow me also to recognize honorable members from ACT Wazalendo, 4 of them, but for those who are available today, and 3 members from CUF for those who are present here. Allow me also, Honorable Speaker, to recognize Honorable Attorney General, my brother Felesh, who is also part of this assembly. Madam Speaker, after that short recognition, allow me to salute you all in the name of Almighty God. Assalamu alaikum. Madam Speaker, allow me also to introduce myself. My name is Angela Charles Kiziga, aged of 49 years, Madam Speaker. I'm an adult, I'm matured, and I'm both matured, Madam Speaker, to To stand and represent you to the East Africa Legislative Assembly. But I'm also, Madam Speaker, matured enough in diplomatic matters and also in political matters. Madam Speaker, I just want to assure you that I'm capable enough to stand and defend national interest to the East African Legislative Assembly. I want to assure you also, Madam Speaker, in this House today, that I'm multifunctional, I'm visioned, I'm committed, I'm well committed to my country, and I'll be able to stand, to defend, to protect my national interests as priority number one to the East African Legislative Assembly. Not only that, Madam Speaker, I'm also very loyal, very loyal, very loyal to my country. I want to assure you, Madam Speaker, that I'm well determined, and I want to assure you also this House, 2012, when I stood up here, same house, same place, I asked for your votes, Madam Speaker, in this House, and you voted for me, and I became a member of the East African Legislative Assembly. During my tenure, I was privileged to be a chairperson of a committee called Communication, Trade and Investment. I'm proud to stand before you, Honorable Speaker, in this House to inform you that the OSBP, One Stop Border Post, that was my bill which started during my tenure, and I made sure, because it had an interest part of my country, I was managed to make sure that bill was attended by three members of that country during that time, Tanzania, Kenya, Uganda, and Rwanda, and it became a law. And that's why we can see today our roads are well secured, our roads are well protected.
Thank you so much. Thank you so much.
Having said that, Madam Speaker.
Thank you so much. Thank you so much for your explanation, and I think the members of parliament have already heard you and they have understood you. Now I will ask them if they have any questions for you. I will be recognizing the members who will be standing if there are any questions. I don't see any question. Okay. So, Angela Charles Kizigha, thank you so much for coming. The members have heard you.
Madam Speaker.
You got a last word, 30 seconds.
Madam Speaker, I thank you once again, and I humbly ask for your votes. I humbly ask for both members from opposition side and from the ruling part, and honorable ministers, and my brother, Honorable Felesh, to vote for me so that I can represent you to the East African Legislative Assembly.
Thank you so much.
I beg to
Thank you. You can now go. Thank you so much.
Angelina Kizigha, sare zote za polisi, yanayosemwa ni kweli? Wapi zote wapeleka? Naomba jibu nijue. Afande Juma na Joni, polisi Dar es Salaam. Hawa ni wadogo zangu, jeshi hili walitumikia. Angelina mchi wao, mama wa Kimakonde. Angelina Kizigha, mama wa kabila gani? Kelele sasa ni nyingi, chama kinakosa kura.
Vya polisi chukuliwa. Maswali ninayo mengi, wewe ni dada yangu. Vipi vya akina Yahe, kweli vitakuwa salama? Kama haya ni majungu, ibuka useme neno. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani?
Angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Parapanda imesikika kote, na kishindo chake ni kikubwa, patashika zake. Parapanda imesikika kote, na kishindo chake ni kikubwa, patashika zake. Kizota, Kizota, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina livume. We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we chama hiyo bendera. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we chama hiyo bendera. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we chama
Katika siasa kukaa kimya ni kosa. Angela na niliowataja na waambia hadharani, ndugu zangu sikilizeni, yako mengi maandishi. Mimi sisemi uzushi kuwazulia ubaya wala sivuti kashishi. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani? Mbiu tano walipiga nyanda zilizo amali, ziliwafanya wakali wakaona ni adui tano kukaripia. Siasa na biashara sio chanda na pete. Kujivua gamba CCM ilijifunza, tuvue gamba la pili. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani? Asilani hatuchoki kuyasema haya yote kwa jeki wala mikuki. Azimio la Arusha sasa tuomba lirudi. Kufumba midomo yetu tutakuwa washamba. Mimi ni wa mjini tangu tukiwa nawe Temeke. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani?
Bomu limeshapasuka, mabepari wanahangaika, wahujumu wanatapatapa.
Milanguzi nayo iko ndani.
Bomu limeshapasuka, mabepari wanahangaika, wahujumu wanatapatapa.
Milanguzi nayo iko ndani.
Nilikuwa mimi silali, nikihangaishwa na mawazo, nikifikiria maisha.
Kwangu yalikuwa magumu.
Nilikuwa mimi silali, nikihangaishwa na mawazo, nikifikiria maisha.
Kwangu yalikuwa magumu.
Kila nilichofanya sijui kilikokwenda, kazi nilifanya, mshahara nilipata.
Oh, maisha magumu.
Kila nilichofanya sijui kilikokwenda, kazi nilifanya, mshahara nilipata.
Oh, maisha magumu.
Nilikuwa na wake wawili, mmoja nimeshamuacha sababu ya matatizo, maisha yalipanda.
Sababu ya hao walanguzi.
Nilikuwa na wake wawili, mmoja nimeshamuacha sababu ya matatizo, maisha yalipanda.
Sababu ya hao walanguzi.
Nikilala nikiamka,
Unga hauonekani,
nikilala nikiamka,
sukari haionekani,
nikilala nikiamka,
sabuni hazionekani,
nikilala nikiamka, ho ho ho.
mchele hauonekani. Kumbe sababu ya walanguzi, kumbe sababu ya walanguzi.
Sasa vita imetangazwa jamaa,
Wananchi wote tuwe imara.
Sasa vita imetangazwa jamaa,
Wananchi wote tuwe imara.
Wahujumu na walanguzi vijijini na mijini, tusisite kuwafichua wahujumu na walanguzi.
Sasa vita imetangazwa jamaa,
Wananchi wote tuwe imara.
Sasa vita imetangazwa jamaa,
Wananchi wote tuwe imara. Vijijini na mijini tusisite kuwafichua wahujumu na walanguzi. Vijijini na mijini tusisite kuwafichua wahujumu na walanguzi. Na majambazi vile vile.
Walanguzi.
Kukaa kimya ni kosa, Angelina dada yangu. Niseme haya kwa dhati, ukiwa mwanasiasa lazima ujibu tuhuma. Chama mtakigharimu kinahitaji sana hisani, sio tu kwa wapiga kura bali kwa kila Mtanzania. Angelina Mchiwao, mama wa Kimakonde. Angelina Kiziga, mama wa kabila gani?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Msikilizaji wangu, makala haya yaliyopewa jina Mama wa Kabila Gani yametayarishwa na Adeladius Makwega, ambapo nikimtaja Angelina Kiziga. Kwa wale ambao wamfahamu Angelina Kiziga, ni mtoto wa Charles Kiziga ambaye ni miongoni mwa wanahabari wakongwe sana wa Daily News na rafiki mkubwa wa Benjamin Mkapa kwa wale wanaomkumbuka. Lakini mzee Charles Kiziga sasa ni marehemu.
Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa, inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Hongera baba, twakupongeza. Hongera mwalimu,
Mzee Charles Kiziga alikuwa ni mwandishi mzuri wa habari za uchunguzi. Sasa Mzee Charles Kiziga, waandishi wenzako tunamwandika binti yako. Kwa heri.